Sifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibuni kwenye tafakari ya masomo Dominika ya 5 ya Pasaka. Ujumbe ni imani thabiti kwa Yesu ni sababu ya kurithi utukufu wa Mungu. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya 1 hadi ya 7. Tunajifunza nini? Hakuna jumuiya isiyokuwa na changamoto. Namna bora ya kusikiliza na kutatua changamoto za watu kwa wakati, ndipo uzuri wa maisha unapodhihirika. Mitume leo hii wanatufundisha kwa maneno na matendo namna ya kusikiliza na kutatua malalamiko, shida na mahitaji ya watu bila kujali ni wangapi, wana nafasi gani, ni watu wa nyumbani au ni wageni, ni wengi au ni wachache. Fikiria, ni mara ngapi umeziba masikio usisikie shida na mahitaji ya watu, wakati huo una nafasi au mamlaka ya kujibu haja na mahitaji yao ya msingi. Usipuuze shida za watu, usipuuze malalamiko yao, usipuuze haki zao. Tafakari, chukua hatua. Tenashara au mitume baada ya kupata manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani kwa sababu wajane wao walisauliwa katika huduma ya kila siku, yaani chakula, mitume wakaita kikao cha jamii yote, wakafanya uchaguzi wa wahudumu, yaani viongozi wenye sifa bora na sio bora viongozi au wahudumu. Baadhi ya sifa hizo ni watu walioshuhudiwa kuwa wema, watu walioshuhudiwa kuwa na Roho Mtakatifu na watu wenye hekima. Kama wewe ni mhudumu au kiongozi na hauna sifa hizo, tafakari, chukua hatua. Faida ya kiroho kutokana na mitume kusikiliza malalamiko ya Wayahudi wa Kiyunani ni neno la Mungu lilienea, idadi ya wanafunzi ikazidi na jamii kubwa ya watu wakaitii ile imani, kwa sababu mitume walidumu katika kuomba na kulihudumia lile neno, ili hali mashemasi au wahudumu wale saba akiwemo Stefano walihudumu mezani. Ni kitu gani ambacho jamii inaweza ikajifunza kutokana na namna ambayo mitume wamefanya? Faida za kijamii kutokana na viongozi au wahudumu wanaosikiliza shida za watu ni kukua kwa maendeleo ya mtu mzima, ikiwemo kijamii, kiuchumi, kisiasa, na watu kuwa na upendo na heshima kwa viongozi wao. Tafakari, chukua hatua. Katika somo la Injili, Injili Yohane sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 12, tunajifunza juu ya imani thabiti kwa Mungu. Imani thabiti kwa Yesu inatupeleka kwenye utukufu wa Mungu. Yesu anaandaa makao kwa wale wote wenye imani thabiti, na hivyo anatualika tusiogope, tusiwe na mashaka, bali tumwamini Mungu tu. Imani thabiti kwa Mungu inajengwa na mafiga matatu. Figa la kwanza ni njia, figa la pili ni ukweli, figa la tatu ni uzima. Yesu anaposema yeye ni njia, ana maana gani? Siku moja nilishuka maeneo ya Mbuyuni Moshi hapo. Njia ya kwenda stendi ya mabasi makubwa sikuwa naifahamu. Ushamba wa kijijini, si unaelewa? Nikamfuata mpiga debe akanielekeza kwamba nishike njia mpaka Double Road. Nikiona gorofa la kwanza kushoto niliache, nivuke kwenye barabara ya kwenye zebra pale, niangalie kushoto na kulia. Nikiona bango la Yesu Kristo Mfalme nifahamu kwamba nakaribia kufika. Akaniambia nitembee mita 50, alafu nikate kushoto. Hapo utakuwa umefika stendi kubwa ya mabasi. Baada ya maelezo hayo sikuwa nakumbuka chochote. Kwa bahati akatokea abiria mwenzangu ambaye naye alikuwa anaelekea huko ninapoelekea mimi. Akanishika mkono, akaniambia usiogope, nitakupeleka hadi stendi. Nikashukuru sana. Zaburi ya 27 aya 11 inasema, E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka.
Yesu ndiye abiria mwenzako atakayekushika mkono na kukutoa hapo ulipo na kukupeleka kwenye stendi kubwa, yaani makao ya mbinguni, kwa sababu yeye ndiye njia na mwongozaji. Tafakari, chukua hatua. Yesu anaposema yeye ni ukweli, ana maana gani? Yeye ni kielelezo cha hekima yote. Zaburi ya 86 ya 11 inasema, Ee Bwana, nifundishe njia yako, nitakwenda katika kweli yako. Kumfuata Yesu ni kukumbatia ukweli, ni kushikamana na ukweli, ndipo tunapokuwa huru kama watoto wa Mungu na wa kanisa. Katika amri ya 8 ya Mungu tunaalikwa tusiseme uongo. Je, ni mara ngapi umesema au kuahidi ahadi hewa? Ni mara ngapi umesita kusema ukweli ukihofia usalama wako, huku ukisababisha mtu au watu kuumia au kutotendewa haki? Kama umefanya haya na bado unatamani kwenda mbinguni, basi tafakari, chukua hatua. Yesu anaposema yeye ni uzima, ana maana gani? Yeye ni kielelezo cha uhai. Dhambi inaleta kifo cha roho, bali neema inafufua roho iliyouawa kwa dhambi. Zaburi ya 16 aya ya kwanza inasema, utanijulisha njia za uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele. Kila tunapojitahidi kutimiza mapenzi ya Mungu, ndivyo tunapokuwa na uhai katika roho zetu. Mfano, anayepokea Ekaristi Takatifu kwa mastahili anajizidishia uzima ndani yake, kwa maana Yesu alisema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Injili Yohane sura ya 6 aya 54. Kwa kufahamu hayo, tafakari, chukua hatua. Somo la pili limetoka waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 2 aya 4 hadi aya 9. Mtume Petro anatualika na kutusihi ya kuwa imani thabiti ni ile iliyojengwa kwenye jiwe lililo hai, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Hili jiwe kuu la pembeni ndiyo njia, ndiyo ukweli, ndiyo uzima. Kama imani yako inapuuza njia, yaani amri 10 za Mungu, kama imani yako haishuhudii ukweli katika mawazo, haishuhudii ukweli katika maneno, haishuhudii ukweli katika matendo, na kama imani yako haina kielelezo cha uzima, yaani Ekaristi Takatifu, maana yake imani yako haijajengwa kwenye mafiga haya matatu. Basi tafakari, chukua hatua. Tumsifu Yesu Kristo.